Nafahamu kwamba wote sisi tunaomba na huwa tunaenda kuombewa, si ni sawa eh? Tunaomba lakini pia tunaendaga kuombewa na tunapenda kuombewa, na watu wanashuhudia kwamba Mungu amewatendea mambo fulani baada ya kuombewa. Unasikia mtu akisema nilikuwa nasikia tumbo linauma kwenye chini ya kitovu au kwenye ndani ya tumbo langu kwa muda mrefu, nilipoombewa kuna kitu kikatoka, nilipoombewa nikatapika, nilipoombewa hiki kikatokea. Maana yake hii inakuonyesha kuna nguvu katika maombi. Kwa hiyo kumbe kuna nguvu fulani kwenye maombi ambayo wewe unaipuuzaga na hujai kuitamani kuijifunza hiyo nguvu. Kama mtu hazai, anaenda kwa mtumishi anaombewa, anazaa. Kwa sababu ya nini? Ya maombi. Hiyo nguvu ambayo ina uwezo wa kuingia kwenye tumbo na kufungua, kuzibua mirija iliyoziba, hiyo nguvu ina uwezo mwingine mkubwa kiasi gani? Lazima tutamani kujua. Mtu anasema mimi kwenye maisha yangu yote sijawahi kumiliki 500,000, lakini baada ya kuombewa wateja wanakuja, nafanya kazi. Mimi natamani tujue hii nguvu iliyoko ndani ya maombi, hii nguvu hii nakutana nayo vipi kwenye maisha yangu, na ikija kwenye maisha yangu nini ambacho ina uwezo wa kufanya? Tumeshuhudia sio mara moja, sio mara mbili, na mimi nimewahi kushuhudia kwa Nabii Joshua, mtu ambaye amefariki, amekufa kabisa, hana maisha, hana pumzi ya uhai, mtoto ambaye mimi niliona nabii anaweka mkono juu yake, anasema natamka katika jina la Yesu, uhai ukurejelee katika jina la Yesu. Alafu anasema mwacheni hapo madhabahuni, yeye anaenda kuhubiri. Baadaye mtoto ambaye alikuwa amekufa, madaktari wameruhusu kwamba amekufa, anapiga chafya kwa sababu ya maombi. Hii nguvu hii ambayo ina uwezo wa kurejesha uhai wa mtu inashindwa kurejesha kibali cha kwako ambacho kimepotea? Haishindwi. Inashindwa kupigana maskini? Haishindwi. Inashindwa kukubadilishia maisha? Haishindwi. Kipi bora au kipi rahisi? Kurejesha uhai wa mtu ambaye alishakufa, maana yake hiyo ni hasara ya milele, angezikwa ingeishia hapo. Alafu na wewe kubadilishwa tu maisha, mtu wa huzuni, mtu wa vilio, furaha ikarejea ndani yako. Kipi ni rahisi zaidi? Wewe tu ambaye uko hai kurejeshewa tu uhai, au mtu aliyekufa kurejeshewa uhai wake? Kipi ni zaidi? Niambie, kipi ni zaidi? Yaani nazungumzia ukubwa wa kitu kilichotendeka. Kipi? Kurejeshewa uhai. Sasa waza, sizungumzii wepesi wa kufanyika kwa jambo, nazungumzia umuhimu wa kitu. Yaani wewe unaishi una raha, au unaishi lakini huna raha. Alafu na mwenzako haishi tena. Alafu maombi yakatamkwa juu yake kwamba uhai ukurejelee. Eti akapata uhai, akaishi tena. Alafu wewe ni furaha tu ndio huna. Ukiombewa wewe na yule akiombewa, tunategemea tuone yupi akishukuru zaidi. Arejeshewa uhai, si ndio? Kwa hiyo kumbe kuna nguvu ambayo imejificha kwenye nini? Kwenye maombi ambayo sisi hatujui. Na kwa sababu ya kutokujua tumekuwa tukiomba bila kuwa na uhakika na maombi yetu. Yaani unaomba lakini huamini maombi yako kwamba yana uwezo wa kukuletea au kufanya kile unachokiomba. Imagine mtu anaenda mbele za Mungu, Baba, katika jina la Yesu nakataa maisha ya umaskini kuanzia sasa. Sitaki kuishi maisha ya umaskini. Nimechoka kuishi maisha ya usingo. Nataka unipe mwenza wangu. Au mfungue, kama ni wa kike, fungue huyo mwanaume huko aliko macho yake aone mimi niko hapa. Unaomba, alafu kimaliza unasema jamani haya maisha yalivyo magumu. Jamani huu usingo utanitoa koromelo. Manake ni kwamba huna imani na maombi yako. Umeomba, umemwamini Mungu na ndio maana mpaka umeenda kuomba, lakini huna imani na maombi yako. Diana, naomba simu yako. Amen. Nimepewa simu kwa sababu nimeomba. Ndani yangu nilikuwa naamini atanipa, si ndio? Kwa hiyo ndio maana sikuwa na wasiwasi, sikurudia mara mbili.
Kulalamika, Diana naomba simu yako, saidia simu yako. Nimesema tu Diana naomba simu yako, amenipa, si ndio? Kwa hiyo nilikuwa na imani kwanza na Diana kwamba anayo simu, lakini pia nilikuwa na imani na maombi yangu kwamba kwa maombi yangu niliyompa yanatosha yeye kunipatia alichokiomba. Kwa hiyo imekuwa rahisi yeye kunipa kwa sababu nina imani na nina hakika na maombi yangu na anayemuomba hicho kitu. Nimemaliza. Umeelewa hapa eh? Gladness, naomba milioni 1. Sasa angalia cha kujifunza hapa. Mimi mwenyewe ninayeomba milioni 1, uhitaji wa milioni 1 ninao sina? Ninao. Kwani ukinipa milioni 1 siitumii? Haitoshi. Sifanyi mavitu, sifanyi maishu. Kwa hiyo uhitaji wa milioni 1 ninao. Ninayemuomba milioni 1 kutokea ndani nina uhakika asilimia nyingi kwamba hana kuliko kwamba anayo. Sio kama unaelewa? Yaani asilimia nyingi kwamba anayemuomba atanipa. Asilimia kati ya nitapewa na sitapewa, nyingi ni sitapewa. Kwa hiyo hata maombi yangu nimeyapeleka, lakini huku ndani na kama shaka fulani. Kule nilikuwa na uhakika, Diana naomba simu, na uhakika, si ndio? Hapa naomba milioni 1, lakini kutokea huku ndani mimi mwenyewe kwanza na sita. Namba 1. Namba 2 na sita, na hata yeye mwenyewe niliyemuomba kwamba pengine hana. Sasa angalia hiki kitu. Tunaenda mbele za Mungu tukiwa na mambo haya mawili. Jambo la kwanza ni kweli tuna shida, ni kweli shida tunayo. Na tunayemuomba tunaamini ana uwezo wa kutupatia, tunaamini. Na ndio maana tunaomba. Shida iko wapi? Shida ipo kwenye ufahamu wa nguvu iliyopo kwenye maombi. Shida sio maombi, shida sio Mungu. Shida ni nini? Ufahamu uliopo kwenye nguvu ya. Nimekupa mfano mdogo. Maombi yana uwezo wa kufufua mfu. Maombi yana uwezo wa kumnyanyua kilema. Maombi yana uwezo wa kugeuza maji na kuwa nini? Divai. Ni maombi. Ni maombi. Kwa nini wewe maombi yako wewe yanakuwa na mafua? Nikisema maombi yanakuwa na mafua, unajua inamaanisha nini? Yaani unaomba lakini huna uhakika. Kwa hiyo unaomba hata ukimaliza kikuuliza. Sasa hivi na wakati nikimuuliza mtu hapa, ulipofika hapa moja ya maombi yako uliombea leo, uliombea nini? Kuna mtu atakumbuka alichoombea. Kama wewe mwenyewe ukumbuki ulichokiombea, hiyo nguvu ya maombi itafanya kitu? Haifanyi kitu. Kila kitu unachokiomba kina majibu yake. Hakuna ambacho unakiomba hakina majibu. Kila kitu unachokiomba kina majibu yake. Lakini sio mara zote wewe utakubaliana na majibu ya hicho kitu. Narudia. Kila kitu unachokiomba kina majibu yake, lakini sio mara zote wewe utakubaliana na majibu ya hicho kitu au na hayo maombi uliyoomba. Kwa sababu kuna wakati utaomba kazi fulani, Mungu hatakupa hiyo kazi. Wewe utasemaje? Mungu haja. Nimeenda mbele za Mungu kuomba kazi. Mungu Baba, naomba nipe kazi. Nimeamini. Mpaka nenda kuomba, nimeamini na kazi naitaka. Alafu wenzangu tuliomba nao wakajibiwa kazi, mimi sikujibiwa kazi. Nikiulizwa vipi kuhusu yale maombi ya kazi, umejibiwa? Nasemaje? Bado sijajibiwa. Lakini ukweli ni kwamba umejibiwa. Ila umejibiwaje? Umejibiwa jibu ambalo wewe hulitaki na uliamini na ulipokea kama ni jibu. Umejibiwa jibu gani? Hapana, sikupi kazi. Na ndio maana wenzako wamepewa, wewe hujapewa. Kwa nini? Wao wamejibiwa kazi, wamepewa. Wewe umeambiwa hapana, sikupi kazi. Kwa hiyo kwa mtu anayeomba kwa ufahamu haishii pale. Majibu yakitoka wenzake aliomba nao wamejibiwa, yeye hajajibiwa. Anarudi mbele za Mungu, Baba, nilikuja kwako na hoja hii na nimeona wengine umewajibu, mimi hujanijibu. Nini ambacho unataka nifanye? Kwa sababu nilichokuomba cha kwangu hujanipa. Nimekuomba kazi hujanipa kazi. Maana yake kama hujanipa kazi, kuna kitu ambacho nataka mimi nifanye, lakini mimi sikijui. Kama nimekuomba kazi na wenzangu umewapa, mimi hujanipa. Bwana, nifunulie nini ambacho nataka mimi nifanye. Kwa Mungu anasema, wewe unaomba kwa ufahamu.
Unashangaa anakuunganisha sehemu ambayo ni bora kuliko kule ambako ungetaka wewe kwenda kwenye yale maombi yako. Haleluya. Kwa hiyo tunashindwa kupokea aina au baadhi ya majibu ambayo Mungu anatujibu, na tunaona kwamba tujajibiwa, kumbe tumejibiwa, ila tumejibiwa tofauti na tulivyokuwa tunataka au tumetarajia. Kujibiwa tofauti na nilivyotarajia nayo pia ni majibu. Kujibiwa tofauti na nilivyotarajia nayo pia ni majibu. Mungu Baba, naomba unibadilishie hiki na hiki na hiki. Mungu amekaa kimya njui, mwenzako amefunguka, mlango wake umefunguka. Mungu amekujibu. Kujibiwa tofauti na ulivyotarajia nayo pia ni majibu. Kumbuka nimekwambia kila ombi lina majibu. Kila ombi lina majibu. Kuna majibu mengine ni pokea, kuna mengine subiri, kuna mengine no. Sawa? Kuna aina ngapi za majibu? Tatu. Aina ya kwanza pokea. Aina ya pili subiri. Subiri, wait. Bwana, naomba mchumba. Bwana, naomba mke. Bwana, naomba biashara. Subiri. Subiri. Sasa wenzako akijibiwa, usiseme kwamba mimi sijajibiwa. Umejibiwa, umejibiwaje? Subiri. Wewe kisa kwa sababu hauombi kwa ufahamu, unaona hujajibiwa, unaweza kulaumu Mungu, mimi nimekuomba unijibu, mbona fulani yeye tena hata mimi tena fulani hata sio hata mwaminifu kama mimi. Fulani kuna madhaifu mengi tu anaona, mimi nayajua. Unamwambia Mungu. Kuna watu wameokoka mzee, yani ni wasaidizi wake na Yesu yani. Yaani Yesu kama kuna vitu ambavyo huvijui kuhusu Prophet Dennis, mimi navijua, lakini cha ajabu umemtendea wakati mimi sio kama yeye. Kwenye Biblia kuna watu wawili walienda kuomba. Mmoja alisemaje? Bwana, mimi sio kama wale, mimi natoa, mimi nafunga, si ndio? Alafu mmoja akasemaje? Baba. Yesu akasikiliza wale wote. Alafu baadaye akasema aliomba vizuri ni yule ambaye kujihesabia haki. Yeye alienda mbele za Mungu kuomba, mambo yake, utakatifu wake mbele za Mungu hakupeleka. Hakwenda kwa Mungu na ustaa. Si unajua kuna watu wanaenda mbele za Mungu na ustaa, eh? Yaani mtu anaenda mbele za Mungu lakini ana CV fulani. Hakuna staff kwa Mungu. Kwa Mungu hamna staff. Mwambie jirani yako, kwa Mungu hamna staff. Yaani kama ulikuwa unajidai mimi ni mwimba kwaya, mimi ni mwimba kwaya, kwa nikifanya dhambi kidogo kwa mbali Mungu haiangalii kwa sababu ni mwimba kwaya. I am sorry. I am sorry. Kwa Mungu hakuna staff. Unaposema Baba, katika jina la Yesu, nakuja mbele zako e Bwana, ninayo hoja hii mbele zako. Tazama kwa habari ya maisha yangu. Sikutaka kuzaliwa kwenye familia ya aina hii ya maisha, lakini leo nimefahamu kwamba una maisha ambayo wewe Mungu unayatoa, na hayo maisha unavyoyatoa kwa mtu yanakuwa tofauti na yale ambayo ameyapata kwa jitihada zake mwenyewe. Bwana, niko mbele zako, naomba unibadilishie maisha. Wewe ulichotoa ni maneno mbele za Mungu, umepeleka hoja mbele za Mungu. Ile hoja ikienda mbele za Mungu, ikipata kibali mbele za Mungu, inachukua kiwango fulani cha nguvu ambacho kinaendana na ile hoja, kinarudi kwako, ndo kinaingia, unaona matokeo. Naomba nitumie mfano wa ndoano. Mnajua ndoano? Kwa wale wanaovua samaki, si ndio? Unaweka mtego mmoja kule mbele, alafu unarusha kwenye nini? Kwenye maji. Kwa hiyo ukivuta hivi, hauwezi kuvuta samaki watatu kwa sababu mtego ni utavuta samaki huyu. Hata kama wewe ni una nguvu kama za nani, utaishia kuvuta samaki kwa sababu ndio mtego uliouweka. Kwa mbele za Mungu kuna majibu ya kila ombi. Unapopeleka hoja yako, hoja ndio inayochukua majibu. Yaani uzito wa hoja ndio unaochukua majibu na kukuletea wewe. Lakini kama Mungu akipata kibali na hayo maombi, na ndio maana Mungu anasema leteni hoja zenye nguvu. Kwa nini hoja zenye nguvu? Ili uchukue majibu yenye nguvu. Mwaomba lakini hamjibiwi kwa kuwa mnaomba vibaya. Sasa jiulize jambo hili. Kumbe kuna muda ningejibiwa lakini nimeomba vibaya. Kuomba vibaya ni kupi? Hoja isiyo na maana, hoja ambayo haina nguvu. Imagine mtu anaenda mbele za Mungu amekaa zake, Baba, katika jina la Yesu, kama nabii wako Sasa mimi naongea kama nabii, wewe utaongea kama mwalimu, kama mtume, kama mwanakwaya unayeshusha mbingu. Amen. Mwana praise unayeshusha mbingu. Naomba kwa upako wa nguvu zako ua lisogelee kwa jina la Yesu. Ua sogea kwa jina la Yesu. Sogea kwa jina la Yesu. Sogea kwa jina la Yesu. Ua kuja kwa jina la Yesu. Rababababa. Ta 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 ta. Eko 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 eko. Gra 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 gra. Ua njoo. Ua haliji. Unaondoka unasemaje? Ipo siku maombi yangu yatatosha kuleta ua. Naomba niambie, hii hoja ina nguvu mbele za Mungu? Ina nguvu? Haya, tufanye sasa. Umeomba, baada ya kuomba hoja imesikika, ua limekuja. Nini kimeongezeka kwenye maisha yako? Nini kimeongezeka? Kuna faida gani umepata? Kitu pekee ambacho kimeongezeka ni kitu kimoja tu, kiburi. Unajua kwa sababu gani? Naamrisha maua yanakuja. Naamrisha maua yanakuja. Kwa badala ya kitu kizuri kinakuja kitu gani? Kibaya. Kwa hata ukitembea hawezi kutembea kama sisi. Wewe unaamrisha maua yanakuja. Kwa hiyo unatembea. Haleluya. Haleluya kanisa. Kwa neema ya Bwana leo tutashusha mbengo. Tutashusha mbengo. Lazima mbengo zifunguke. Lazima mbengo zifunguke. Hiki kiburi anakipata wapi? Alipokuwa nyumbani kwake aliamrisha nini? Ua likaja. Kwa hiyo najua huwezi kulielewa leo, lakini si unakuwa kiroho utaelewa. Kwa hiyo Mungu hajaruhusu ua lisogee. Sio kwa sababu Mungu anaweza kufanya, ila haikuwa hoja yenye nguvu. Hoja yenye nguvu ni ipi? Baba, katika jina la Yesu, neno lako linasema tukiwa na imani walau hata chembe tu au punje ya nini? Ya haradali, tunao uwezo wa kuambia mlima huu ng'oka, na mlima ukang'oka, si ndio? Baba, mimi sitang'oa mlima kutoka milimani. Mimi nao mlima wangu. Mlima gani? Magonjwa ni mlima wangu, umaskini ni mlima wangu, taabu ni mlima wangu. Kwa nguvu ile ile ambayo inaweza kuhamisha mlima, nami e Bwana nahamisha umaskini, nami e Bwana nahamisha magonjwa, nami e Bwana nahamisha taabu katika jina la Yesu. Kwa nguvu ile ile inayohamisha mlima, e Bwana nami nahamisha mlima wangu. Mlima gani? Mateso, kukataliwa, magonjwa. Hao ndio maombi yenye nguvu. Kwa hiyo mlima haujahama kutoka mlimani Kilimanjaro, haijahama. Lakini kuna mlima ambao umetumia nguvu ambayo kama ingekuwa ni cha msingi kuhamisha mlima, ile nguvu umeitumia kuhamishia matatizo yako mengine na yanahama. Kama mtu anasema naumwa tumbo, anaombewa anapona, hakuna mishipa aliyounganishwa nayo, hakuna misuli kwamba imetoka nabii kaunganishwa nayo. Nabii anasema tu, mtumishi anasema tu, katika jina la Yesu maumivu ya tumbo kimya. Na unashangaa mtu anasemaje? Nilikuwa naumwa na tumbo limenyamaza. Hiyo nguvu inayopatikana kwenye maombi, hiyo nguvu ina uwezo wa kukufanyia vitu vingine vingi kama ukielewa. Sasa kwa nini vitu vitendeki? Unaomba lakini hujui unachokiomba. Ni ndio maana hapa nilisema tu mara moja naomba simu, nilikuwa na uhakika nikapewa simu. Hapa nikasema naomba milioni 1, nilikuwa na wasiwasi, nilikuwa na mashaka ndani. Na hata naye muomba alikuwa na mashaka naye. Sikupata ile milioni 1. Amen. Kila ombi lina majibu, lakini sio kila Mkristo ana uwezo wa kuchukua hayo majibu. Kwa nini? Kwa sababu ili majibu yaje, ili majibu ya maombi yako yaje, ni lazima kuna kiwango fulani cha ufahamu ambacho unatakiwa ukiachilie kwenye maombi yako, kisafiri mpaka kwenye mfumo Mungu aliyouweka wenye majibu, alafu kikachukue kiwango sawa sawa na maombi yale, hoja yako upokee. Kwa mara zote ulipoomba kitu na hakikutendeka, sio kama hakipo hicho kitu, kipo. Sio kama Mungu hawezi kukupa hicho kitu, anaweza. Ila nini kimekosekana? Ufahamu kwenye hayo maombi unayo yaomba. Amen. Haujai kuona mtu anasema hivi, nimemwomba sana Mungu hajanijibu, kwa sababu hiyo nimeamua tu kuacha.